Hii pombe haitaendelea katika hii. Sema pombe haitaendelea, unakasirika. Sema pombe haitaendelea kwa hii boma. Bwana asifiwe. Na vile ambavyo tumejifunza hapa, unakuwa kama Elijah, si ndio? Mwenye kufunga, kufunga vile unataka tu, kwa sababu umesamehe watu. Tumejifunza hapa, umesamehe watu, uko na ushirika na Mwenyezi Mungu, uko sawa. Unafika mahali unasema okay, natangaza kuanzia siku ya leo kama kuhani wa hii boma, pombe yote itakayotengenezwa kwa hii boma, number 1 imeshikwa. Unaanza kutangaza mambo mwenyewe tu. Unatangaza ama pombe yote itakayotengenezwa kwa hii boma watatapika mpaka na damu itafuata kidogo. Unaenda hospitali. Maandiko yanasema neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni nini? Upanga. Na upanga ni ishara inayosimamia hukumu. Mungu akikuonyesha upanga umesimama mahali, unajua hukumu inakuja hapo. Hukumu, the sword of the Lord. Kuja hukumu inakuja. Kwa hivyo wakati uko na upanga, unaweza achilia hukumu. Mwenye atakunywa atatapika mpaka damu hafuateko. Hata tapika damu nyingi sana anaweza kusumbua kutu. Lakini mpaka damu ita sasa unatangaza hukumu, umesimama kama jeshi. Napinga hiyo maneno. Praise the Lord. Sema sisi tutaishi hapa, tutapanda, tutavuna, kila kitu itaendelea vizuri. Lakini kama kuna mtu katajitokeza kaseme kwamba hatutapanda hapa, kwa hii anga ni yangu, hii anga ni yangu, mimi ndiye kuhani. Kama kuna yule atajitokeza kwa njia kama hiyo, afanyika nini ifanyike? Maneno yake haitatimia. Bwana asifiwe. Maneno yake haitafanya nini? Haitatimia. Maneno yake haitatimia. Sisi tumeingia hapa na gari hivi, tukaingia hivi. Kuna mzee mwingine alikuwa amesimama, tukaingia na gari hivi. Akafikiria labda tutamgusa. Lakini hakumgusa. Leo nilikuwa nipige sana. Niingiza kupaka. Mzee akakuja hapo. Mzee, ndio madhabahu yako. Unajua je, mzee ametuambia? Ametuambiaje vipi?
Tunaombea mpate ajali.
Tunaombea mpate ajali. Madhabahu. Hiyo inaitwa nini? Madhabahu ya mahali ikipigwa inaanza kwa madhabahu haina mdomo, inatumianga mdomo ya mtu. Hiyo kitu unaita.